Cheza na timu ambayo aliyodhamini nitakwambia hapa hichi kitu cha off. Akicheza nini hapa nitasupport bwana, hapa amestahili kushinda. Kwa mfano mechi ambayo aliyotufunga alideserve kushinda, japo mechi ilikuwa 50-50, lakini asilimia kubwa niliona amedeserve kushinda kwa sababu asilimia kubwa wenyewe chemistry yao ni kubwa. Sisi ndio bado tunaanza taratibu taratibu, kwa sababu tumefanya revamping. Yeye amefanya cosmetic surgery, ina maana anachukua anaziba mapengo ambayo yaliyobaki wazi, lakini tutakuwa na ligi nzuri, wala msio na wasiwasi. Yaani msimu huu Simba naiona kabisa na uwezo na ubingwa. Kwa sababu gani? Tulikuwa tuna flash wachezaji wote tunaona ambao hawa hawana msaada na kwetu. Wewe angalia mchezaji wao alipoingia game yetu, kila akigusa mpira offside, kila akigusa mpira offside. Maji ya jioni leo dakika 72 kagusa mpira mara tatu. Kwa hiyo tusubiri ligi. Nafikiri tarehe 16 tutaanza kujadili kulingana na ligi jinsi inavyoenda, ndugu yangu.
Mchezo wenu dhidi ya Coastal Union, kikosi ama kiwango cha Simba umeridhika nacho?
Bado asilimia kubwa sijaridhika nacho kwa sababu bado kuna kitu fulani bado kinatakiwa kifanyiwe amendment. Mfano yule Kamara ni goalkeeper kabisa nawaambia. Kwa sababu gani? Kuna goalkeeper anaitwa Onana, yule goalkeeper Manchester. Vile vile the same, yani mpira build up inaanzia nyuma. Yeye ndo anacheza, build up inaanzia nyuma, anachezesha mabeki, ana fantastic. Lakini bado sijaridhika kwa situation ya forward. Hiyo bado sijaridhika, na ninafikiri nakupa za ndani sasa ambazo ulikuwa usijue. Ayubu Lakred na Fred Michael Kouablan. Kuna bana
Wasogee wakae kwenu.
haya, afu tunasajili striker mwingine ambao atakuwa wa kusaidiana na Steven Desse Mukwala.
Ndio.
Bila shaka kwenye hii ligi damu itaruka hapa ndugu yangu.
Damu itaruka.
Yes.
Uwezo wa Steven Mukwala ndani ya kikosi cha Simba bado tunaendelea kumpatia muda.
Yes, of course ni mechi mbili, mechi tatu. Naweza nikakukumbusha hata mchezaji wangu bora wa muda wote kipindi hicho Clatous Chota Chama, kipindi yupo Simba.